Pia rais akitangaza kwamba naye atawasili rasmi mwakani. Punde si punde Rais Filipe Nyusi anawasili sasa. Rais Nyusi anawasili, anashuka katika ndege ile na anapokelewa na watoto wale ambao wameandaliwa pale kwa ajili ya kumpokea rais huyu wa Msumbiji ambaye anakuja, anapewa zawadi pale maua, ikiwa ni ukaribisho katika ardhi ya Tanzania, makao makuu ya nchi. Anaenda kusalimiana na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli, wanakumbatiana na kuzungumza mawili matatu, na kisha anasalimiana pia na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya mapokezi ya rais huyu wa Msumbiji, rais ambaye ana historia kubwa ya mahusiano na nchi ya Tanzania. Amesoma shule ya msingi hapa katika ardhi ya Tanzania kule Tunduru, shule msingi. Halikadhalika pia amekuwa na mahusiano makubwa sana na serikali ya Tanzania. Na nikujuze tu Msumbiji na Tanzania zimekuwa na mahusiano makubwa katika kipindi kirefu. Wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa bara la Afrika wengi waliweka kambi yao hapa na kupata mafunzo yao hapa nchini Tanzania. Mkoa wa Dodoma, katika wilaya ile ya Kondoa ndipo ambapo pia kulikuwa na kambi na ya wapigania uhuru wa kusini mwa Afrika wakiwemo wapigania uhuru wale Frelimo. Sasa anasalimiana na viongozi wengine hapa, Waziri Kassim Majaliwa, Samia na mbalimbali ambao wamefika hapa uwanjani za kumpokea rais huyu wa Msumbiji ambaye anafanya ziara yake hapa ya kikazi, na akifika hapa mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi, kuonyesha kabisa pia naye anaunga mkono azma ya serikali ya awamu ya tano kuhamia hapa mkoani Dodoma. Rais Filipe Jacinto Nyusi ni rais ambaye alizaliwa Februari 9 mwaka 1959. Rais huyu wa nne akiwa madarakani baada ya kurithi kutoka kwa Armando Guebuza. Kama nilivyokujuza ni rais wa nne. Ni kwamba nchi hii imekuwa na marais wengine watatu akiwemo Samora Machel ambaye alihudumu mwaka 1975 hadi 86 na Joaquim Chissano mwaka 86 hadi 2005, akafuatiwa na Armando Guebuza na sasa ni Filipe Jacinto Nyusi. Hapa anashuhudia kikundi hiki cha utamaduni kikiburudisha hapa kwa ngoma hii. Hii yote ni kuonyesha kwamba nchi ya Tanzania imejaliwa kuwa na tamaduni mbalimbali, imejaliwa kuwa na vipaji pia ambavyo vinaweza kuonyesha tamaduni hii ya Mtanzania. Rais pale anapata burudani huyu na mwenyeji wake wanashuhudia kikundi hiki cha ngoma. Na basi ndivyo hivyo amewasili rais huyu wa Msumbiji, na nikujuze kwamba mbali na uongozi kisiasa, rais huyu hapa anapungiana mikono na wakazi wa Dodoma waliokuja hapa kushuhudia akiwasili katika uwanja huu wa ndege wa mkoa wa Dodoma. Anashuhudia burudani pia kutoka kikundi kile cha jeshi kikiimba ngoma maarufu kabisa hapa mkoani Dodoma. Nikujuze pia rais huyu amewahi pia kuhusika na masuala ya soka, wale wapenda soka. Amewahi kuwa rais wa timu ya mpira ya Clube Ferroviário de Nampula mwaka 1993 hadi 2002. Lakini pia amewahi kuwa mwalimu katika chuo cha Pedagogika akifundisha pale. Kwa hiyo ana historia ya masuala mbalimbali kadha kadha nje ya siasa. Yeye rais huyu Filipe Nyusi ni mtaalamu wa mechanical engineer, amesoma katika chuo cha Victoria cha Manchester, Uingereza. Halikadhalika amesoma chuo cha Brno University of Technology kipo Jamhuri ya Czech. Kwa hiyo ana historia nzuri kwa swala zima la elimu, lakini pia hapa anawapungia mkono wakazi wa Dodoma waliokuja kushuhudia akiwasili katika uwanja huu wa ndege wa Dodoma katika ziara hii ya kikazi. Rais huyu ambaye amekuwa na historia kubwa kabisa na nchi ya Tanzania, kama unavyokumbuka mahusiano ya nchi ya Tanzania ni ya kihistoria tangu enzi za kupigania uhuru. Tanzania ilikuwa mstari wa mbele kuweza kuunga mkono mapambano dhidi ya kumkomboa mtu mweusi katika nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika. Rasmi amewasili Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji katika ardhi ya Tanzania. Anakwenda katika chumba maalum alichoandaliwa hapa katika uwanja wa ndege baada ya kushuhudia vikundi mbalimbali vya burudani ambavyo vipo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dodoma. Na basi mtazamaji wa TBC, haya ni matangazo ya moja kwa moja ukishuhudia ziara hii ya rais wa Msumbiji ambaye atakuwa hapa nchini kwa ziara hii ya kikazi kwa shughuli mbalimbali. Na basi huo ni ujumbe na kikundi hiki gwaride hili la jeshi sasa likirejea baada ya kupokea rais huyu wa Msumbiji, wanaondoka kwa mwendo ule taratibu katika eneo hili, na shughuli hapa za kumpokea rais nazo zinaelekea ukingoni. Baadaye rais huyu Nyusi atajumuika na mwenyeji wake Ikulu hapa mjini Dodoma kwa majadiliano ambayo kwa kile ambacho amekuja kukifanya hapa mjini Dodoma. Basi hatuna la ziada, tutaendelea na matangazo haya hapo baadaye kutoka kule Ikulu mjini Dodoma. Rais Filipe Nyusi yuko ardhi ya Tanzania. Sina la ziada. Shukrani kwa mpiga picha Adrian Mlau, lakini pia jopo zima la matangazo la TBC, Samuel Kinyonga upande wa mitambo, lakini pia bila kusahau mwenzangu Lutengano Haunga ambaye baadaye tutakuwa naye. Naitwa Mbozi Katala, nikuage kwa sasa hadi hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa kutoka uwanja wa ndege hapa mjini Dodoma.
Naam, asante sana Mbozi Katala, moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa Dodoma ambapo rais wa